Kongamano la siku 5 la bunge la Seneti na mabunge ya kaunti limeanza hii leo. Wanawake hasa walioteuliwa wamelalama jinsi wenzao wa kiume na waliochaguliwa wanavyowanyanyasa na kuwawekea vikwazo katika utekelezaji wa majukumu yao. Francis Mtalaki na maelezo kutoka Mombasa.
50% of all nominations.
Siku ya kwanza ya kongamano hili ilikuwa ni kuwapa wanawake fursa ya kusimulia jinsi utendakazi umekuwa katika ngazi ya seneti na mabunge ya kaunti. Simulizi ambazo zimezua uchungu na mahangaiko kutoka kwa wanawake waliochaguliwa. Mfano mzuri ikiwa ni bunge la kaunti ya Kisii ambapo wawakilishi hao sasa hawaruhusiwi kuandaa hoja wala kuhusika katika kura katika miswada muhimu.
They said nominated members are not supposed to speak in the house, they are not supposed to vote in the house, they are not supposed to bring any motion pertaining anything from the wards.
Hili linasemekana ni baada ya Karen Magara kuwasilisha hoja ya kutaka serikali ya kaunti ya Kisii kutenga fedha kuhusu soko za eneo bunge la Mugirango Kusini, ila njama ikapangwa na mswada huo kuzimwa na wawakilishi wote 45 waliochaguliwa katika kaunti hiyo.
The counterparts from gender, opposite gender, are feeling threatened by the strength that women have brought into the assemblies. And we want to tell them that we are there to fulfill our mandate that has been given by the Constitution.
We are only gender top up.
No.
So our activity in the house is just to increase their number and not to bring any motion to the house. We are not supposed to vote. And we thought it was a joke.
Katiba ya Kenya ya mwaka 2010 inawapa viongozi kuwakilisha, kupiga msasa pamoja na kuunda sheria, lakini kwa viongozi wateule changamoto zimekuwa tele, sasa wakitaka bunge la seneti kuingilia kati na kutatua tofauti hizi.
A case also happened in Kirinyaga, where one of the members, the elected members, held a Kamukunji. And when this member was on duty somewhere, she came and found that she was removed from chairing the committee through the Kamukunji, simply because that member was very vocal in the assembly.
You are not supposed to contribute. That if I have to contribute anything in the assembly, I have to go through my elected, the ward that I come from, an elected member of the ward. So that if I have to put a vote, he is going to vote on my behalf. That I have got to the elected member, we discuss, then he agrees and votes on my behalf.
We are not even waiting for Senate to go and sit the Senate. We are going to deal with it in this conference.
Yes.
We are going to have a joint meeting between senators and MCAs, and we need to tell ourselves, if we do not understand the Constitution, we need to be given capacity to understand the Constitution. If you don't understand the intergovernmental relations, let you be given capacity building. But we should not use that as an excuse to bring before the House just any motion and pass it.
There are certain counties that have actually done even worse things. We are told that there are counties where you're even not supposed to speak in the house. You're supposed to just be a flower girl. That is not the spirit, or that is not the law of this country.
Si hayo tu, bali masuala ya ugavi wa fedha kama kitita cha maendeleo mashinani imekuwa vigumu kwao kuweza kupitisha sheria kama hii, hali kadhalika wengine wakidai kumekuwepo na dhulma za kijinsia. Naibu wa Rais William Ruto anatazamiwa kufungua rasmi awamu ya tatu ya kongamano hili Jumanne. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.